Unatupokea kutoka pale YouTube na kukaribisha sana. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo, nimeokolewa na neema ya Kristo. Wema wake Mungu umenitosha, utukufu wake umenitosha, ushindi wake umenitosha. Ninamshangilia huyu Bwana. Praise the name of the Lord. Ninamshangilia huyu Bwana kwa matendo yake yaliyo mema na matendo yake yaliyo ya ajabu. Are you there? Kuna wakati unapowadia katika maisha, unafika katika maisha, there come time in life, wakati ambapo dunia yote inajawa na hofu, dunia yote inajawa na kilio, dunia yote inajawa na maombolezo. Like now, I know you have seen people saying, mumeona watu wakisema kila wakati ni maombolezi, kila wakati ni madhiko. Na by the way, siku hizi hata vile watu walikuwa wanamwaga chalk. Elizabeth Mwangi kama ako hapa anaweza thibitisha. Kuna mahali tumeenda na Elizabeth Mwangi mazishi, na vile tunafuata chokaa, nilipotea mara nne, nilipotea mara nne. Nikifuata hii chalk ninapata imenipeleka to the wrong direction, ninarudi ninafuata chalk ya pili inanipeleka to the wrong direction, ninafuata choka ya tatu inanifuatisha kwenye wrong direction. Are you getting? So siku hizi mabaya yamekuwa mengi kuliko mema, kilio kimekuwa kingi kuliko kucheka. Praise the name of the Lord. But I have your word today. I have your word today. Mary Mbarikiwa. Joel 2:26. Maandiko yanasema, sikiliza, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Katikati ya shida, katikati ya kilio, katikati ya mateso, God knows us very well. Anatuambia katikati ya kuwa na matatizo tuliyo nayo, Mungu anajua matatizo yako. Mungu anajua shida unayopitia, anajua ugumu unaopita mpaka sasa. Maybe you are here na wakati ninahubiri saa hii unashindwa, "Pastor, what are you trying to tell me? Nimedivosiwa na mume wangu, watoto ni mimi nasomesha, ni mimi najua watakula nini, ni mimi najua watakunywa nini, sina shilingi, sina ndururu. What am I going to do?" Nimekuja nikuambie, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuachwa, kuna wakati wa kuteswa, lakini kuna wakati ambao nimekuletea, wakati ambao ni wa umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu, wakati ambao Mungu anasema, wakati ambao anatunenea, anasema ya kwamba nanyi mtakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu. Jina la Bwana litukuzwe. Katikati ya shida na matatizo ambayo tumekuwa tumeyapitia kwa muda, wapendwa, kuna kushibishwa na Mungu. Rikayanda babo shikirima yanda. Jana nimekuta leo, I mean in the morning, hapa tu kwa ofisi yangu, I met a certain woman aliyenitafuta kwa dhati sana. Alinitafuta jana, hakuwa akajua siko, na nilipompata tukaketi na yeye, akaniambia, "Pastor, mahali nimefika nimekosa radha ya maisha. Ninajaribu sana kujisukuma katika maisha, lakini kujisukuma kwangu it's all in vain." Kaniambia mali yangu imeenda asubuhi ya nyumba. Why? Nilichukua loan nilipe nyumba nikiwa na matarajio kampuni niliyokuwa nafanyia kazi itanilipa. Siku za kulipa loan zikafika, nimeshindwa kulipa loan, vitu vyangu zimeenda. Praise the name of the Lord. Vitu zangu zimeenda, watoto wangu sijui walale wapi, baba yao hataki kuwasikia, hataki kuwaona. Nimeenda polisi sisaidiki. Now I want to give up. Nikamwambia hapana, Wapendwa, wakati giza linashikana, wakati hofu linatanda, wakati ambapo unageuka, mbele yako hakuna njia, nyuma yako kwenye umetoka hauwezi ukarudi, maana jeshi la Farao wamekimbizana na wewe na mafarashi, kando hauwezi enda, hakuna mtu ambaye unamlilia, kila mtu ana shida zake. We are living in those days ya kwamba hauwezi kimbilia rafiki yako ya karibu. Ukimkimbilia na kuambia hapana, niko na shida kama ulio naye, unaacha kulia, unamsaidia kulia, maana uliyekuwa umeenda msaada kwake unapata ya kwamba yeye ndiye aliye na shida kubwa kuliko ile ambayo uko naye. I am here to tell you ya kwamba kuna wakati wa kupita yote. Kuna wakati wa mizabibu kukatwa, kuna wakati wa madumadu. Nilikuwa nataka tutangulie na huo mstari, alafu turudi kidogo katika mstari wa 25 nikuhubirie na nikwambie katika maisha kuna matokeo ambayo hutokea, lakini Mungu anajua njia, Baba anajua suluhisho, anafahamu, anajua vizuri tutapita katika njia hii na tutatokea katika njia hii, maana mbele kuna mema kuliko tuliyoyaacha nyuma. Maandiko 25 inasema ya kwamba Joel 2:25 inasema, tutarudi sasa, turudi 27 kwa sababu tumesoma 26. 25 inasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka yote ambayo tumelia, ile miezi tumelia, ile miezi tumekaa bila pesa, ile miezi tumeteseka sana, ile miezi tumetaabika. Umetaabika na watoto wako, umetaabika na familia yako, umetaabika na biashara, umetaabika na watoto. Wapendwa, unapogeuka na kuangalia ni nani atakaye kusaidia, hapatikani. Kuna wakati ambapo hufika Mungu anatutoa katika kuteseka kwetu na anatulipa kilio, machozi, vihaka tulizopita. Yehova Mungu wa agano anatulipa kila kitu na kingine. Wapendwa, unaweza kosa kufahamu ni vipi ninasema, lakini ni Biblia inatuambia namna hiyo ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, miaka yote tuliyoteseka, miaka yote tuliyofanya kazi pasipo kupata mapato na mikono yetu. Umefanya kazi mwaka mzima, ukiulizwa ni nini umefanya katika huo mwaka, hauwezi ukaelezea. Huo mwaka ulioliwa na nzige, pesa zako zikaliwa na nzige, biashara yako ikaliwa na nzige, marriages zikaliwa na nzige, relationship zikaliwa na nzige. Maandiko inasema nitawarudishia, na ndiposa tukasoma 26 ikasema ya kwamba mtakula na kushiba. Usikufe moyo, usikufe moyo, mama uliye hapa, we mzee uliye hapa, usikufe moyo. Amesema ya kwamba hivi, Grace Kim amesema hivi, sikiliza, ya kwamba nitawarudishia miaka hiyo iliyoliwa na nzige na parare na madudu na tumutumu. Inawezekana parare ni mwanaume mlishikana na yeye. Inawezekana mlishikana na mwanaume sampuli ya parare, ukatumia pesa zote ulizokuwa nazo mpaka ile ulikuwa umeweka kwenye hazina, maana ndani yake ulikuwa umeona mtu ambaye mnaweza kujenga na yeye ndoa, lakini ikawa ndani yake ni mwanaume aliye na roho ya parare. Usiulize Mungu maswali, endelea kupiga magoti na kuomba, endelea kulilia Bwana, atakujibu, atakulipa. Praise the name of the Lord. Inawezekana ulichukua loan ukakopesha mtu pesa, halo, ukakopesha mtu pesa kwa sababu ndani yake Ulikuwa umeona mtu ambaye ana matumaini, mtu ambaye alikuja na ulimi mzuri, kumbe alikuwa ni madumadu. Maandiko inasema yale yote yaliyokulwa na nzige, mimea yote iliyoumwa na nzige, ni yeye anasema atatulipishia, ataturudishia. Kwa hivyo kuna kunyang'anywa na kurudishiwa. Nataka nikwambie, it is payback time. It doesn't matter the situation ambayo tuko ndani yake, haijalishi tumezungukwa na mambo mangapi. Nataka nikwambie ni wakati wa kurudishiwa yale yote yaliyoliwa na nzige katika jina la Yesu Kristo. Maana amesema twende 26 sasa, nanyi mtakula tele na kushiba. Wakati ambapo tumeingia katika ile hali, tunaachangwa katika hali ya kufariki na njaa. Lakini maandiko inasema wakati sasa wa kuondolewa kwenye hiyo njaa, it is now. It is now. And it is now. Ni kunyang'anywa, tulikuwa tumenyang'anywa. Kwa hivyo kitu ambacho umenyang'anywa, there is law and authority. Ushike vizuri. Leo hii ukininyang'anya simu hii yangu, uninyang'anye simu hii, niende pale kwa ripoti kwa polisi, niandikishe na nipewe kitu inaitwa OB number. Utaanza kutafutwa na maaskari, na utakaposhikwa uwekwe korokoroni. Kuna mambo mawili: neither unilipe simu yangu, unirudishie simu yangu, na kama uliuza utafute pesa unipe, isipokuwa hivyo ufungwe katika gereza, utumikie kifungo cha muda fulani, cha miaka fulani, kwa sababu ya wizi wa kimabavu. So in the spiritual realm, hapo ndipo nataka ufahamu, kwa sababu Mungu amesema nami nitawarudishia. Shetani hushuka katika maisha yetu, ananyang'anya, anakunyang'anya miaka yako ya furaha. Kuna roho inashuka inakunyang'anya roho ya ndoa, inakunyang'anya amani ya ndoa, inakunyang'anya opportunities katika maisha. Na hii miaka ndiyo Mungu anasema nitawarudishia. So this is a great battle. Lazima Mungu ashughulike, atembee, afike mpaka kwa yule aliyetunyang'anya. This is a battle, na ni battle ambayo wewe hauielewi. Nilikuambia spiritual battles hizo unaziachia spiritual welfares. So anayesema ataturudishia ni yeye anajua aliyetunyang'anya ako wapi, na ndiposa alimrudishia Ezekia miaka 15 aliyokuwa amenyang'anywa. Why was it 15 years? Kuna wakati nilikuhubiria nikasema ya kwamba nilikuhubiria ibada ya Kikuyu, nakumbuka vizuri, ngĩkũhunjĩria ũhoro wa gũtunyũkithia ngoma mĩaka, if you can remember. Siwezi kumbuka tulisoma wapi, ni kitu mwaka moja umeisha. Nikakuhubiria injili ambayo ilikuwa inanena gũtunyũkithia ngoma mĩaka ĩrĩa tũtunyaga. So ihinda rĩrĩ, wakati huu ni wakati ambapo Biblia imesema tutakula na kushiba. Kwa sababu ya nini? Aliyekuwa ametunyang'anya mapato yetu, furaha yetu, kazi zetu, biashara zetu, amani yetu, furaha yetu, kila wakati tumeishi katika maombolezo, maandiko inasema nitawarudishia. It is our high time kurudishiwa maisha ulikuwa unaishi maisha mazuri, na haujui ni kitu gani kilifanyika katika maisha yako. Je, ninazungumzia mtu kama huyo? Kuna wakati ulikuwa na pesa, kuna wakati ulikuwa na furaha, kuna wakati benki yako ilikuwa na kitu. Leo hii hauna kitu kwa bank. Mara ya mwisho kusimama kwa bank sijui ilikuwa nini. Mshahara yako ikiingia kwa mikono, Wewe unagawa, unagawa, hakuna kakitu, hata shilingi 5, hata shilingi 10 unapeleka kwa bank. Hata ukienda kuomba loan hauwezi ukapewa. Kwa sababu ya nini? Wanaona statement yako ya bank iko na shida. Niko hapa nikuelezee, niko hapa nikwambie, niko hapa nikuhubirie. Kunaye Bwana Mungu wetu anayenena na sauti siku ya leo. He is speaking with a loud voice ya kwamba mtakula na kushiba. Natangaza kukula na kushiba katika jina la Yesu Kristo in your life. Hebu inua mkono wako mwambie Mungu ni asanti kwa sababu ya kuninurudishia furaha yangu. Ni asanti kwa sababu ya kuninurudishia utajiri wangu, kuninurudishia furaha yangu, kuninurudishia ndoa yangu, kuninurudishia watoto wangu. It is your high time you receive this one and grab it. Na useme yes, you are speaking to me, O Lord. Ni mimi unazungumzia, ni niĩ ũrarĩria Ngai, ni mimi unanenea. Miaka ĩrĩa yothe mũtunyũkithĩtio, ile miaka yote furaha yenu ilipoibiwa, mapato yako iliibiwa, biashara yako iliibiwa, your business iliisha tu hivyo, haukuelewa. Kuliingia tu kesi katika familia. Zile pesa mlikuwa umeokoa ukatumia zote ukikimbizana na kesi. Finally kesi imekugeuka, uko karibu kurukwa na kichwa, uko karibu kurukwa na kichwa, uko karibu kugeuka na kuwa akili punguani. Kabla ya kufika hapo, miaka nitawarudishia. Maandiko imesema, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. In other words, hautarudi katika hiyo shida tena, hautarudi katika hayo mateso tena, hautalia tena. I declare, I declare, I declare. I can see a lot of people. I can feel it. Jina la Bwana litukuzwe. Yes, I can feel it. Ya kwamba kuna watu hapa watarudishiwa maisha walikuwa wanaishi, walikuwa na pesa. Wiroraga nginya mbica ciaku, wiroraga nginya akaunti yaku yanagerera mamilioni, akaunti yako imepita mamilioni ya pesa. Leo hii mpaka kukula chakula ni shida. Leo hii mpaka kusomesha watoto labda uombe msaada. Kama akaunti yako ishapitia hizo milioni, kama akaunti yako ishapitia maelfu mamia, unarudishiwa katika jina la Yesu Kristo. Unarudishiwa. Any word written in the Bible, neno lote limeandikwa katika Biblia, limeandikwa na ndiposa litutie nguvu, limeandikwa kwa utimizo. Hii ni sauti ya Mungu. Go read in the book of Ephesians. Kila andiko lenye pumzi. Sijui kama ni Efeso 3 ama ni Efeso ngapi. I don't know, I don't remember, but it is in the book of Ephesians. Kila andiko lililoandikwa. I think it is Ephesians. Huh? Sikumbuki ni Efeso ngapi wapendwa. If you can remember unaweza niambia. Lakini ni Efeso. Huh? Uh-huh. Sikumbuki ni ngapi. I cannot remember. Lakini neno lote limeandikwa ni neno lenye pumzi. So zaidi ya yote, ile reunion ilikuwa katikati yako na watoto wako wapendwa inarudi. Furaha ambayo ilikuwa katika familia ilikuwa imeletwa na vile mlikuwa mnaishi maisha mazuri. Wanjiru alikuwa na pesa zake, Wamboi alikuwa na pesa zake, Kamau alikuwa na kazi yake, alikuwa na biashara zake. Ile amani, maandiko inasema hivi, sikiliza tukiendelea kuhubiri neno la Bwana. Ikiendelea kuhubiri neno la Bwana inasema hivi, mstari wa 27, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawata tayari kamwe. Hata itakuwa baada ya hao ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, si juu ya wote ambao wako ndani, wako rohoni. Wale wako mwili ni wale wako uhai, si wale wamekufa. Ai, ene mũranyita ũhoro ũyũ. Nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Mungu anarudisha, Mungu anamimina tena roho wake mtakatifu juu yetu. Haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Nataka wewe uliye na mwili, wewe uliye na sauti, wewe ambaye umesimama hapa, wewe ambaye unasikia neno la Bwana, nataka nikwambie atamimina roho wake kwa wote wako mwili. Hebu sema mimi ni mmoja wao. Hello? Are you one of them? Aleki, are you one of them? Yes, I am one of them. Kama vile alivyomimina roho wake mtakatifu kwa jamaa anaitwa Ayubu, akamimina tena, akarudishiwa mali yake yote, akarudishiwa watoto wake wote. Jina la Bwana litukuzwe. Miaka yote yake iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na madumadu, akairudisha. Unarudishiwa, unarudishiwa, unarudishiwa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Nitamimina roho. Ninaomba Bwana akamimine roho wake mtakatifu juu ya maisha yako in Jesus mighty name.
CK.
Praise the name of the Lord. Nĩ ndũ icio rĩu. Haleluya. Mimi najua hili ni neno ambalo kuna watu linaanza kufanyia kazi hivi sasa, maana ameona kuteseka kwetu, ameona kutaabika kwetu, ameona shida ambazo tunakuwa tunapita. Ni wakati wa Mungu kutumimina roho wake mtakatifu. Wakati ambapo umemiminwa Roho Mtakatifu, hakuna ofisi hawezi ingia, hakuna mlima hawezi ukapanda, hakuna njia hawezi ukapasua. Unapasua mbarika katika jina la Yesu Kristo. Ninajua mwaka huu watu wengi wanaweza kusema mambo yangu yameharibika. I know, tukirudi kwa mwaka uliopita, watu wengi wanaweza kusema mambo yangu yaliweza kuharibika, but listen to the word of God. Maandiko ndiyo yametuambia ya kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote mwenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Kuna watu ambao watoto wao wanafunguliwa kutoka kwenye pombe, wanafunguliwa kutoka kwenye dawa, wanafunguliwa, Jesus my God and my Father, kutoka kwenye bangi. There is one of your family members, mumestruggle na yeye, mumejaribu rehabilitation center, it's all in vain. Nataka nikwambie, wakati miaka iliyoliwa na madumadu inaporudishwa, tunapolipwa miaka, wataishi jinsi walikuwa wanaishi mbeleni, watasimama jinsi walivyokuwa wanasimama mbeleni. Hakuna jambo ambalo haliwezi likafanyika mbele za Bwana. Kai mundu matangiuga uguo niguo kuri. Si mtu mmoja aseme kweli hivyo ndivyo kulivyo. Wapendwa, ni watu wangapi tumewaona wakati miaka yao imetimia, wakati wao umetimia, Bwana amewabadilisha, amesababisha kusimama tena. Onawe ndũriganĩire, familia yenyu haijasahaulika. Natangaza kutakuwa na reunion in your family, Kutakuwa na amani, kutakuwa na upendo, mutashikana, mutaenda pamoja. The plan of the devil, alijua ya kwamba katika kushikana kwenu mutaenda mbali, akachukua miaka akaiba, akachukua miaka akaiba. Halo, akachukua miaka akaiba na akaiharibu. Wewe haujiulizi kwa nini mliishi na amani sana hapo mbeleni? Kwa nini ndoa yako ilikuwa na furaha hapo mbeleni? Wakati reunion ilikuwa mzuri, baba ya watoto alikuwa sawa, mama ya watoto alikuwa sawa. All of a sudden shetani akakuja akaiba furaha. Hiyo miaka umeishi kulia peke yako, hiyo miaka umeishi kulia peke yako. Maandiko inasema utarudishiwa na furaha itakuwa ndani yako na ndani ya watoto wenu, maana maandiko inasema nitakapowamimina mafuta watatabiri. Hello? You will preach and prophesy. Wale walioangalia ndugu zetu wakasema mwanake wa ng'ania atakufa na madawa ama atapigwa risasi. Hayo maneno tunayakanusha na tunasema ya kwamba, tunasema hivi katika mstari huu, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wanawake katika na vijana wenu na maandiko inasema wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Listen, watatoka kwenye vifungo za bombe. Wakati tunaporudishiwa miaka, wataona maono, wazee wataota ndoto. Wapendwa, mpango wa Mungu alipotuumba ulikuwa huu. This was the plan of God. Tuishi kwa furaha, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kutabiri, tuishi kwa kupendana. Shetani na yeye unamuita nani? Jina la Bwana litukuzwe. Revelation, in the book of Revelation it says, mbinguni kukawa na vita kwa mwanamke aliyekuwa amepatwa na uchungu wa kuzaa, na Ibilisi akasimama na ndiposa anyakue ule mtoto. Kukawa na vita, akasukumwa duniani, na ikasemekana dunia kumejaa na shida. Shetani alipoangushwa hapa, anawindana sana na walio watakatifu, ndiposa awaangamize na kuwatoa kwenye njia za Bwana, kuwatoa kwenye laini ya Bwana. Ila shaitani ndũkũndindĩka rĩngĩ, ndikuma laini-inĩ yakwa. Usikubali kutoka katika laini yako. Sikubali Nyambura Waigwe akuleteletee maneno ambayo haina mwelekeo. No, hapana. Unaona, wakati uliokoka ukawekelewa mikono ukasema ombi la toba, baraka zako zilianza kuandamana na wewe siku hiyo. Wakati ulizaliwa, Ngai akĩũmba mahĩndĩ maku nĩamaragĩria. Alipokuwa anaumba, alipokuwa anakuunda, anakusanya mifupa yako ukiwa ndani ya mama yako, alikuwa anakunenea, alikuwa anasema Elizabeth Mwangi will be a big star. Nyambura Waigwe atakuwa nyota kubwa. John Ole Maina atakuwa nyota. Si ni yeye alisema? Kwani tunasoma Biblia gani? Si Yesu? Si Yesu alibebwa na mwanadada akazaliwa? Mungu alikuwa anafahamu ya kwamba Yesu akiwa ndani ya tumbo atakuwa nini. God knows. Ulipokuwa unazaliwa, Mungu alijua wewe utakuwa nini. Na Ngai ndakumbĩte wĩ mũici. Ngai ndakwaragĩria ũtuĩke mũici. Mungu hakukuwa na kunenea wakati ulikuwa unaumbika ndani ya tumbo, kasema sasa wewe John Ole Maina utakuwa mlevi kupindukia, wewe Nyambura Waigwe utakuwa mtu na namna hii. Hakuna kijana yako hata moja alinenewa na Mungu eti atakuwa kijana ya bangi. Hakuna. Ngai atwaragĩria maũndũ mega rĩrĩa atũmbaga. Alimwambia Yeremia, kabla ya kuumbika nilikujua. Yeremia akakuwa nabii. Nabii Jeremiah, prophet of God. Kwa hivyo hata wakati ambapo hakuwa ameumbika, Mungu alikuwa anajua atakuwa nabii, lakini kwa sababu ya Ibilisi kunyakua miaka yetu, tukatupa focus, tukawa confused on the way, tukachanganyikiwa. Yale mambo unafanyanga hayakuwa ndoto yako, hayakuwa maono yako. Today Mungu anasema ataturudishia miaka yetu na atajaa prophet, atajaa prophecy.
In us. Atajaa neno lake, atajaza utukufu wake, atajaza kibali chake, atajaza heshima yake. Ametumimina Roho wake Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Maandiko inasema tena, juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika zile siku nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na imara ya moshi. Jua ligeuzwe kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla hajaja siku hiyo ya Bwana iliyo kuu. Kuna mambo yatafanyika katika maisha yetu, katika maisha ya wanadamu, katika ya maisha wazee mlio hapa. Nataka uweze kushika neno la leo na kusema ya kwamba yes, I am going back to my roots, mahali ambapo Mungu alinisimamisha na nikashika njia zangu na zikanyooka na zikawa njia kamilifu. Mungu, najua unalirudisha hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Halo? Halo? Can somebody say amen? Hebu twende katika Mika 2, twende katika Mika 6 mstari wa 14. In the book of Mika. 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 Enda Mika, enda Mika. Nabii Mika. Enda Mika, Mika 6. Mika 6. Kimbia hapo mpendwa. Nataka ukimbia hapo kwenye Mika. Learn over there. Kimbia hapo. Kimbia kwenye kitabu cha Mika. Na uniambie Mika aliganĩtie na Jona na Nahumu. Ye gatagatĩ ka Nahumu na Yona. Mika. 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 Amen. Kimbia hapo Mika, niko hapo mimi Mika. Ishafika. Umefika Mika 6. Are you in the book of Mika? Mika 6:14. Umefika? Kifika niambie nimefika. Mika 6:14. Utakula lakini hutashiba, na fedheha yako itakuwa kati yako, nawe utahama lakini hautachukua kitu cha salama, na hicho utakachochukua nitakitoa kwa upanga. Sikiliza, ni mara ngapi tumekula bila kushiba? Annalisa Schneider, nataka nikuonyeshe yale mambo yote tunayoyanena yameandikwa kwenye Biblia, na sasa pale tumeambiwa tutakula na kushiba. Neno la leo ni kukanusha maneno ambayo yalifanyika juu ya maisha yetu. Nirudie tena hapa ya kwamba, sikiliza, ya kwamba utakula lakini hutashiba. Ni mara ngapi umefanya kazi na zile pesa unafanya hazitoshi majukumu yako? Ni mara ngapi? Hiyo ndiyo kula bila kushiba. Kazi unafanya mpaka misuli inauma, mikono inauma, miguu inauma, lakini zile pesa unagawa mpaka shilingi ya kununua handkerchief hauna. That is how the life imekuwa. Na ndiposa umekuwa unasema pastor, nitajaribu mwezi huu ingine nitafanya kitu fulani. Hiyo kitu imeishi kuifanya miezi baada ya miaka, haufanyi. Sasa tunataka kukanusha maneno haya. Tumekuwa tukijaribu sana pasipo mafanikio. Maandiko imesema nanyi mtakula na kushiba. Wewe ambaye haukuwa unapata pesa, amen. Wewe haukuwa unapata pesa, ukizishika tu, mzee ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, dada yangu ni mgonjwa, sijui mtoto ni wapi. Pesa zikiisha, ugonjwa inakoma. Ikifika tarehe ya kulipwa, tarehe 30, pesa ikiingia tu kwa mfuko wako, tin tin, ile message ingine utasikia tin tin ni ya WhatsApp, utapata audio. Mtoto aliletwa jana kutoka shule na aliletwa akiwa mgonjwa sana. Walimu walisema aletwe nyumbani, shida yake ijulikane ni nini.
Baba kutoka jana hajaongea, tumempeleka hospitali bila kuongea. Ni wakati anawekwa maji, unagawa tena, wakati zimeisha, wakati zimeisha, ugonjwa inaisha. Hiyo pepo ninaikemea, tutakula na kushiba, pesa zetu hazitaenda na upepo. That what I was praying for, ya kwamba pesa zetu hazitaenda na upepo tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Si mtu mmoja aseme amina. Duge ameni. Halo? Hayo yote yameandikwa kwenye Biblia. Sineni mambo ambayo yako nje ya Biblia. Aleki my brother, Sidney Anthony, Emily my sister, sineni mambo ambayo yako nje ya Biblia. Na nena mambo ambayo yameandikwa kwenye neno na kwenye agano na kwenye torati za Bwana. Mungu amesema anatulipa. Si mtu amesema. Najua mtu akisema atageuka. Mtu atasema nitawalipa Saturday. Alafu Saturday ikifika aseme, we, mimi sikuwa nimeongea mambo ya kuwalipa. Kamuria thuku mutwe, utarukwa na mtu. Undu uria ungenagia na Ngai, Ngai ndari akuruga. Mungu wetu aweza kakuruka. Deal yetu ile unaweka na Mungu, it is a deal done. Done deal. Mungu akisema nitakubariki, atakubariki. Ni watu wangapi wametuambia watatufanyia? Ni watu wangapi wametupromise vitu vikubwa sana? Wametupromise mambo makali mno, lakini mpaka wa leo miaka nenda rudi hayajawahi timia. Niko hapa nikwambie, ile deal ambayo tumeweka na Mungu leo ni yeye ametuelezea through the word of God. Na ile kitu inanifurahisha, you can do a petition before the Lord. Yes, you can. Gideon alifanya petition before the Lord. Gideon did a petition. Jonah, wale wanajua, alifanya petition, prayer of petition. He did that. He went before the Lord with a prayer of petition. Hata sisi anapotuahidi tutaenda mbele zake na tumwambie, Baba, wewe ni baba yetu, umetupa uhuru wa kuja kwako. Amen. Sasa Bwana, ulisema utanilipa miaka yangu iliyoliwa. Baba, I have been waiting for you to repay me. When is it? Takwambia mtoto wangu, tulia, maana neno linasema ninaja kwa wakati ufaao. Wapendwa, niko hapa kuwatia nguvu, niko hapa kuwahimiza, niko hapa kuwaambia kitu kimoja. There is God in heaven. Tunaye Bwana mbinguni ambaye ameona kutaabika kwetu, ambaye ameona mateso yetu, ameona dhihaka, ameona matukano, ameona kuchekwa, ameona presha inapanda, ameona watu wake wanakufa moyo. There is God in heaven ambaye ametuahidi anatulipa. Wale ambao hakuna amani, Mungu anawaletea amani, amani itokayo kwa Bwana. Wewe na ciũria ngiri, ciũria icio no wacokerio nĩ Ngai. Tene ngũmũrĩha, nitawalipa. Tumalizie, nirudie huo mstari ndio nitoke hapo. Tumalizie injili ya leo. Twende tu 25 tena. Tuko Joeli 2, pengine umeingia saa hii. Joeli 2 mstari wa 25. Ametuambia hivi, nami nitawarudishia. Oh, kwa hivyo miaka hii ilikuwa yenu, ilikuwa imeibiwa, nimewarudishia. Mali hii ilikuwa ni mali yako. Ulikuwa, mimi nilikwambia wakati nilipookoka nilikuwa nimeuziwa redio ya kuiba. Mnajua zile redio kubwa, ilikuwa ya black, ilikuwa redio ya cassette. Mtu alikuwa ameiba akaniuzia. Na niliposikia ma story story, nikasikia hiyo redio ilikuwa imeibiwa kwa mtu fulani. Nilipookoka the following day, niliekelea kwa bega, nikarudishia huyo mtu mwenye redio. Nikamwambia redio hii niliuziwa na mtu na alikuwa ameniambia ameiba kwako. Akaniambia asanti sana. Nami nikamwambia wale walioiba usitake kujua ni akina nani wala ni nani aliyeniuzia, kwa sababu ilikuja kwenye mikono yangu, niokoke, nishike, nikurudishie. Nikamrudishia, na hiyo kesi ikaishia hapo. Na wale walikuwa wameiba, wapendwa, wakaokoka. Leo hii ni wahubiri. So nikisema hivyo nataka kusema namna gani? Nataka kusema namna hii, ataturudishia Kwa hivyo tayari ameshapata waliotunyang'anya, akawapokonya, akaishika, iko mikononi mwako, iko mikononi mwake. It is high time for our God, amen, akurudishie furaha yako, akurudishie pesa zako, akurudishie ndoa yako, akurudishie watoto wako, akurudishie kile unachokihitaji mbele zake Bwana atakurudishia, because our God is a faithful God. Mimi ninawapenda sana, na tuzidi kusimama katika Mungu, tuzidi kutembea katika ukweli, kuzidi kutembea katika taratibu zake, naye Bwana Mungu mwenye enzi atatubariki, atatuinua, atatutenda mema, atatutenda mambo ya ajabu kwa utukufu wa jina lake. Nataka tuombe. I want us to pray. Nataka tuombe. Uinue mkono wako mbele za Bwana, tuombe, na najua tutabarikiwa. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako ndiposa tukushukuru, tumekuja tukuinue, tumekuja tukuabudu, tumekuja tuseme ni asanti. Ni neno lako limesema ya kwamba Baba wa majeshi utaturudishia miaka tuliyonyang'anywa. Umeona kuteseka kwa wapendwa hawa, umeona kutaabika kwao, umeona jinsi ambavyo wamepita shida katika muda mrefu. I thank today kwa sababu umeona kuteseka. Jehova Jire, lipa mtu kulingana na miaka aliyoibiwa. Wamama wamelia, wako hapa. Wazee wamelia, wako hapa. Vijana wa kike wa kiume wamelia, wazazi wetu wamelia. Tumelia kwa sababu ya ndugu zetu, tumelia kwa sababu ya familia zetu, tumelia sababu ya watoto wetu. Tunajulisha kulienda namna gani. Ile miaka imepotea, watoto wetu wakikunywa pombe, imepotea bila kuolewa, imepotea bila kuoa, hawajifahamu, hawajijui, imepotea. Mungu wa majeshi, maana ilinyakuliwa. Ni wakati wa kurudishiwa miaka hii in Jesus name. Mahali popote walipo warudishie, mahali popote walipo warudishie. Naamini ya kwamba Bwana, tunapofika mwisho wa mwaka huu, tunapofika mwisho wa mwezi huu, tunapofika mwezi wa 10, wa 11, December, people will stand before your altar and testify what you have done, O Lord. Najua watasimama na kusema jinsi ambavyo Yehova umetenda. Utazidi kutenda, utazidi kutenda, utazidi kutenda. Rudishia wamama miaka yao, rudishia wazee miaka yao, wakabidhi vijana, wakabidhi wasichana, wakabidhi wazazi wetu, wakabidhi waajiri wetu, tukabidhi, turudishie. Repay us, O Lord, because I know you can. Nashukuru kwa jina lako, na kushukuru kwa utukufu wako, na kushukuru kwa neema yako Bwana, nashukuru kwa kibali chako. Jina lako ni jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye kibali, jina lenye utukufu. Baba, bariki wapendwa hawa, hata wale watakuja kusikia neno baada ya hapa, naomba uwainue, naomba uwabariki, naomba Jehova Jire ukaweza kuwatendea mema kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Rathima andũ aya Ngai, ona mũtumia ũcio ũtahĩtwo indo ciake nĩ tondũ wa ciringi 15,000. Jesu witũ, Jesu witũ, mũrũcokerie kĩrĩro gĩake, mũcokerie, mũcokerie Ngai, tema njĩra, mũgirie maithori nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Jesu witũ, wĩ mũtugi, nĩ wĩ mwega, ndũgetĩkĩre ngoro yake iname, ciana ciake itikananyarare Ngai ũrĩa atungataga. Baba, na githĩ ndũiguaga? Iguagĩra atumia aya ndigwa tha Mwathani, nĩ mageraga ruo. Geragĩra, iguagĩra atumia single tha, nĩ mageraga ruo na mĩnyamaro, nĩo mehokeirwo kũrĩo, nĩo mehokeirwo kũnyuo. Ngai mwene tha, nĩa mehokeirwo marĩhage nyũmba na ciana ithome, na ingĩaga gũthoma magacambio, ciana cingĩaga gwĩkĩra wega magacambio. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo na ruo, tondũ Ngai nĩ wonaga hitho-inĩ, nĩ wonaga. Jesu witũ, ndagũthaitha Mwathani, ririkanaga atumia aya Mwathani, maririkanage. Jesu witũ, maririkanage kĩnyũrũri mananyũrũrio, mĩaka ĩrĩa manyũrũrĩtio, marĩhe mĩaka yao ya kũnyũrũrio, mĩaka ya kũrumwo, marĩhe mĩaka yao ya kũrumwo. Jesu witũ, ma nĩ ũĩ Nĩ ũĩ Ngai, nĩ ũĩ Mwathani gũthĩnĩka, kũnyamara, kuona ruo, kuona mĩthĩna, nĩ ũĩ Ngai. Ti kwenda mendire gũkorwo mahana ũguo. Onao no mende kũgĩa na mĩciĩ yao na athuri ao makenage makĩonania athuri ao bara, makiuga ũyũ nĩwe ithe wa ciana ciakwa. No makenage mũno maririkanage Jesu witũ. Ĩyo ndaimono ĩrĩa ĩhandaga nĩgetha ĩrehe ndigano gatagatĩ ka bamĩrĩ, atumia mathĩnĩkage, athuri mathĩnĩkage. Ndaimono ĩno ĩhandaga rĩrĩa kwĩ ũrũmwe, rĩrĩa kwĩ thayũ. Jesu witũ nĩ tũkwenda kũmĩkiria, nĩ tũkũmĩkiria, nĩ tũkũmĩkiria ndaimono ĩno, nĩ tũgũkiria ndaimono ĩno, tũmĩkirie rĩmwe na rĩa kũigana. Gũtirĩ ndigano ikagĩa gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa me haha na mena athuri ao. Caitani ũngĩkagera mũrango ũmwe, Ngai witũ nĩ akahinga nĩgetha gũtũre kũrĩ thayũ na gũtũre kũrĩ gĩkeno. Nĩ ũndũ mwega atĩ andũ gũikara me hamwe maiguithanĩtie. Maandĩko makauga no ta maguta magĩikũrũka na nderu cia Harũni makagerera kanjũ-inĩ yake. Ndahoya ũrũmwe ihiko-inĩ, understanding ũhiko ihiko-inĩ, athuri kũ understand atumia ao, atumia kũ understand athuri ao. Ndahoya understanding, nĩ ndahoya Ngai tondũ nĩ wĩiguaga. Nĩ ndaruma ndigano na ndamĩkũma ĩtarĩ na gĩtũmi, ĩtarĩ na gĩtũmi. Ngoma akona thayũ wa ihiko, agoka akarehe mbara, agoka akarehe rũmena. Ndaregana na ũndũ ũyũ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Rathima andũ aya Ngai, ũmaige moko-inĩ maku. Tũgĩcemania rĩngĩ thaa 2 thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, no tũrĩ gũtĩĩa, tũkwambararie na tũkũgoce nĩ tondũ wa wĩhokeku wa rĩtwa rĩaku. In Jesus mighty name twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Hebu tuge amen. Hebu tuseme amen. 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 May the good God bless you. Mungu aweze kuwabariki na kuwatenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Praise the Lord.